Walianza kupoteza muda kwa kulala. Ukiangalia mlinda mlango wao alipoteza muda kwa takriban kama dakika kwenye timu kubwa, saizi hiyo imefutika. Timu ndogo zinapambana, zinahakikisha kwamba bwana, saizi hatushuki daraja tu. Nikitofautisha na misimu iliyopita, naona Simba inazidi kuwa imara. Umeona, ukiangalia eneo la ushambuliaji, eneo la
Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV na hizi ni dakika chache sana mara baada ya kutamatika kwa mechi kali sana kati ya Mashujaa kutoka kule Kigoma dhidi ya klabu kubwa ya Afrika Simba Sports Club, na matokeo yametoka 1-0 dakika za jioni kabisa. Moja ya mechi ambayo ilikuwa mechi kali sana. Siko peke yangu, niko na mchambuzi wangu hapa anaitwa Jimmy ambaye anakwenda kutupatia uchambuzi yakinifu juu ya kipi ambacho kimetokea na ni kwa namna gani mambo yaliyotokea katika mpira yanatoa tafsiri gani kuhusu michezo inayokuja. Jimmy, mambo vipi?
Bwana, poa kabisa. Habari ya jioni?
Fresh kabisa. Kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu. Kwema kabisa.
Mambo yalikuwaje leo? Wewe umefanikiwa kuitazama mechi kati ya Simba na Yanga, kati ya Simba na Mashujaa?
Ndiyo, nimeitazama kwa dakika zote 90 na mpaka za nyongeza nimeweza kuiangalia kwa makini kabisa.
Ya, kwa sisi tuliotazama jukwaa tumeona mechi ilikuwa kali kweli kweli. Hebu wewe kwa mtazamo wako jinsi mechi unavyoiona, mechi ilikuwaje? Summary fupi ya uchambuzi wako.
Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa ni wa kuvutia. Nikitazama Simba alikuwa akipresi sana upande wa Mashujaa, lakini Mashujaa mbinu yao walioingia nayo, waliingia na mbinu ya kulinda, kweli walifanikiwa kwa dakika 95. Lakini baada ya hapo naona ni uzembe wa walinzi kushindwa kumgadi Mkwala. Baada ya kushindwa kumgadi Mkwala, basi akaweza kuruka free header na kuweza kuandikia Simba goli moja ambalo ndio limewasababisha kupata ushindi.
Okay. Naamini set pieces zilikuwa nyingi kwenye hiyo mechi na kona pia zilikuwepo. Kwa hiyo unadhani nini ambacho kilisababisha hii kona ya mwisho iweze kufungwa? Je, ni pressure ambayo alikuwa nayo ama ni nini? Kona za nyuma zilizopigwa zote walizifanikiwa kuziokoa. Kwa nini hii ya mwisho iweze kuzaa bao?
Mimi nadhani ni pressure, kwa sababu ukiangalia timu kama Mashujaa kwa kuingia kwa njia ya kulinda walifanikiwa, lakini ukiangalia dakika zilipokuwepo na Simba ule mchezo yeye kwa muda uliokuwa umebaki alikuwa ana press. Kwa hiyo kwa kupress kule iliwasababisha Mashujaa wabaki sana nyumbani. Umeona, baada ya kubaki sana nyumbani ikasababisha kwamba unaangalia kwamba Aua, Debola na viungo wote mpaka namba 6 wote wakawa wamejaa kwenye lango la Mashujaa, na mpaka ukiangalia kona zinatokea mbili zote ambazo Simba walikuwa na press, wanajitahidi kuwasogelea hivyo kwamba ikasababisha kwamba kona mbili na moja ikazaa bao.
Naam, tumeona performance ya pekee sana kutoka kwa klabu hii ya Simba, namna ambavyo wamefanya kazi. Je, mashabiki wa Simba wana matumaini kwamba timu yao imeimarika tena, imekuwa njema, imekuwa imara?
Mimi nadhani timu yao imekuwa imara, japo sio kwa 100%, lakini kwa asilimia fulani nikitofautisha na misimu iliyopita, naona Simba inazidi kuwa imara. Umeona, ukiangalia eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo, eneo la ulinzi, golikipa wako vizuri, na matokeo haya haimaanishi kwamba watanyong'onyea kwa dakika za jioni, hapana, kwa sababu wanatengeneza nafasi na wanapata nafasi. Nadhani kwa mchezo ujao watajipanga zaidi, wataweza wakapata magoli mengi zaidi.
Ya, hongereni sana mashabiki wa Simba kwa ushindi huu ambao mmeupata dhidi ya Mashujaa. Lakini pole kwa Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo waliokaza dakika zote 90, lakini dakika 90 na dakika 90 na nyongeza wakafanikiwa kufungwa. Yako maneno yanasambaa saa hizi mtaani kwamba refari amewabeba wa Simba kwa sababu goli limefungwa dakika ya 97 wakati yeye alikuwa ameongeza dakika 6. Je, hiki huo unakionaje?
Nikitazama ule mchezo Mashujaa dakika za mwisho walianza kupoteza muda kwa kulala. Ukiangalia mlinda mlango wao alipoteza muda kwa takriban kama dakika 3 hivi, na mwamuzi kwa busara zake akaona kwa sababu mimi ziliongezwa dakika 6, Kwa busara zake akaona katika tatu aongeze japo hata moja, na baada ya kuongeza ile moja kweli Simba wamefanikiwa kupata ushindi wa goli moja, lakini nadhani refari hakuwa na kosa lolote na alikuwa clear kabisa, kwa sababu ule ni mchezo, unapopoteza muda basi unaongezwa muda, usije ukadhani utapoteza muda kisiongezwe chochote, na refari alikuwa clear kabisa.
Kulingana na mchambuzi wangu Jimmy hapa anasema ule ni ushindi halali. Refari alikuwa sahihi kuongeza dakika kwa sababu ya ucheleweshaji wa muda ambao walikuwa wakiufanya kwa makusudi kabisa. Vipi kuhusu hivi, ni kwa nini dakika za hizi tukiachana ushindi huu ambao Simba ameupata, kwa nini ligi hii msimu huu jinsi ulivyoanza inaonekana timu ndogo ndogo nyingi zikikamia sana hawa magiant? Tunazungumzia Simba, tunazungumzia Yanga, tunazungumzia Azam, wamekuwa wakipata ushindi kwa nguvu sana, yani ushindi wanaopata inakuwa ushindi kwa nguvu lakini pia kidogo. Unadhani je, ni kushuka kwa kiwango kwa hizi timu kubwa au labda hawa timu ndogo viwango vimeongezeka?
Nikitazama michezo yote ya timu kubwa Simba, Yanga, Azam zote zinavyocheza naona mabadiliko ya ligi, mabadiliko ya ligi. Nikitazama timu ndogo saizi zinajituma sana, na ukitazama hata matokeo yao ya nyuma ya hizi timu ndogo sio kwamba ni watu ambao wanalegeza, hapana. Tulikuwa tuna kauli ambayo tunasema kwamba hizi timu ndogo zinakamia kwenye timu kubwa, saizi hiyo imefutika. Timu ndogo zinapambana, zinahakikisha kwamba bwana, saizi hatushuki daraja, tumekosa tatu tutachukua moja, tumekosa moja basi yani at least tupate zote tatu. Umeona?
Sawa sawa, hayo ni maneno ya mchambuzi kwamba hakuna ishu ya kukamiana wala nini, lakini ni klabu hizi ndogo ndogo pia zimeamua kujitafuta na zinacheza mchezo mzuri sana. Tumeshuhudia hivi karibuni jinsi Singida Black Stars walivyowakamia sana klabu ile ya Yanga na kidogo uwezo binafsi ukawapatia Yanga matokeo. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana juu ya ligi yetu hii ya NBC Premier League. Siku ya kesho kuna mechi kati ya Azam dhidi ya Young Africans. Hebu tupate summary fupi na lakini siku ya kesho baada ya mchezo pia tutapata wasaa mzuri wa kuchambua, lakini hebu tuone yeye kwa mchambuzi wangu, unahisi matokeo yatakuwaje? Timu ipi ina asilimia nyingi zaidi za kupata ushindi? Unalionaje hilo?
Nikitazama mchezo wa kesho Young dhidi ya Azam ni mchezo mgumu kwa sababu ukizitazama hizi timu zinafungana. Hakuna timu ambayo inapata matokeo kilele mama. Timu zote zikikutana basi kama Azam kama Yanga anapata ushindi kwa mbinde. Kwa hiyo nadhani kesho utakuwa ni mchezo mgumu na utakuwa ni wa kuvutia sana. Hautakuwa mchezo mwepesi. Nikitazama timu zote kama ni namba 10 ya Yanga, wa Simba, wa Azam wote ni bora. Kwa hiyo nitategemea kuona mchezo mzuri sana eneo la kiungo.
Okay, sasa tukate mzizi. Wewe mchambuzi, unaona nani ana asilimia nyingi ya kushinda? Unaweza kuzipa asilimia 60 kwa 40, 50 kwa 50, ama wewe unaonaje?
Nikitazama ule mchezo na matokeo yalivyokuwa yakiendelea, Young Africans nampatia asilimia 60 na Azam FC nampatia asilimia 40.
Na je, utabiri wako huu umechagizwa na matokeo jinsi yalivyo? Kwa sababu Azam amekuwa akifuata matokeo mabovu mabovu hivi karibuni, ana sare nyingi ambazo zipo, wakati Young yeye akiwa ana ushindi. Je, matokeo yake yamebezi hapo?
Nikitazama kwa upande wa Yanga, cha kwanza target yake ni kutokupoteza mchezo. Nikitazama kwa upande wa Azam ni kupambana, kutafuta nafasi ya pili aidha ya kwanza kabisa. Lakini nikitazama Yanga target yake kubwa ni ushindi, na matokeo yake ukiangalia hata ya nyuma target yake kubwa yeye ni ushindi.
Asante sana Jimmy kwa uchambuzi wako mzuri, na huu ndio mwisho wa video yetu hii. Basi tuonane katika video inayofuata. Hii ni Michael Epic TV, usisahau kusubscribe. Tuna subscribe 200, lakini tunatarajia mwisho wa mwezi huu ambao tumekwenda kuanza tufikishe subscribers 1000. Tafadhali, hii ni channel yako pendwa ya michezo, usisahau kusubscribe uweze kuwaona wachambuzi makini kama Mr. Jimmy hapa. Mimi ni Michael Mgani, bye bye.